Somo letu ni mateka wa kiroho sehemu ya pili. Tunakumbuka habari ya Lutu na Abraham. Biblia inasema wachungaji zao walikuwa wanaleta shida. Kwa hiyo ikabidi Abraham amwambie Lutu, utajitenga na mimi nijitenge. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya Lutu kujitenga, kuna kitu ambacho kilitokea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tutasoma kwa kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 14 mstari wa 11 mpaka 16.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 11 mpaka wa 16. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtwaa Lutu mwana wa nduguye Abramu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abramu Mwebrania, naye amekaa panapo miamloni ya Mamre. Yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abramu. Abramu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake, na wanawake pia na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote wakaenda nao, wakaenda zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyote wakaenda zao. Baada ya hapo wakamtwaa Lutu. Biblia haisemi wakamtwaa Lutu kwanza. Biblia inasema wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuchukua vitu vyote, ndo baadaye sasa wakamtwaa Lutu. Kipindi cha Agano la Kale walikuwa wakija kupigana vita, wakitaka kukuchukua mateka, watakuchukua mateka labda Dodoma, wakuhamishie Mwanza. Lakini tofauti sana katika ulimwengu wa roho na sasa hivi jinsi inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua mali zao za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote. Anapoongea kwa habari ya vyakula anamaanisha nini? Anapozungumza kwa habari ya vyakula, kwa habari ya mali ni sawa. Lakini anapozungumza kwa habari ya vyakula anamaanisha nini? Biblia inasema mtu hataishi kwa ila, manake kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kitu adui huwa anafanya. Kitu cha kwanza anachokifanya ni kuhakikisha anachukua muda wako wa maombi na neno kabla ya kukuchukua wewe. Anauchukua muda wako wa kusoma neno na muda wako wa maombi kabla hajakuchukua wewe. Watu wote ambao muda wao umeshachukuliwa kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la kusoma neno, kitu kitakachotokea mtashangaa mmetekwa.
Lakini kitu cha kwanza shetani anakifanya, anachukua muda wako wa kusoma neno na muda wako wa kuomba. Kwa sababu hichi ndicho alichokifanya kwa Lutu. Baada ya kuchukua na vyakula vyote, ndipo akaanza kumteka Lutu. Wewe kuonyeshe kitu. Baada ya Abraham kwenda kumrescue Lutu, nini kilitokea? Nisome kwanza mstari wa 16. Nianzie 15.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 15 na wa 16. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake, na wanawake pia na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye akarudisha mali zake zote, akamrudisha Lutu na nduguye na mali zake zote. Lakini hasemi kwamba alirudisha vyakula vyake. Biblia, ona kitu inasema, inasema naye akarudisha mali zake zote, akarudisha kwa Lutu na nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Kwa hiyo hakurudisha kile chakula. Kitu alichoamua kurudisha, alirudisha mali zake. Kwa nini hakurudisha chakula? Nilikuwa natamani kuendelea kusoma, ni kwa sababu hajaziongelea tena habari za Lutu. Lakini nilikuwa najua kabisa inawezekana Lutu akaja akatekwa tena, kwa sababu kuna muda wa maombi na muda wa neno. Hivyo vitu vilikuwa havipo kwake. Kuna dada mmoja anafanya kazi, nisitaji shirika, anafanya kazi benki. Kwa akawa anajitahidi sana, anakuja ibada za Jumatano, anakuja ibada za Jumapili. Ikafika kipindi akaona tangazo moja la kazi kwenye NGO moja, aka-apply. Baada ya ku-apply akapata. Akaacha pale kazi benki, akaingia kwenye hiyo NGO. Sasa kwenye hiyo NGO kukawa hakuna muda. Anaingia kazini asubuhi, anatoka saa 12 au saa 2 usiku. Na hiyo ni mpaka Jumapili. Akafanya hiyo kazi kwa muda wa mwaka mmoja. Ghafla ndoa yake ikaanza kwenda ndivyo sivyo. Akaja kuniona. Akati ananisimulia kwamba ndoa yangu imekwenda ndivyo sivyo, Roho Mtakatifu akaniongoza kwamba ishu yake yeye ni kazi. Nguvu za giza ziliamua kumtafutia kazi. Kumbuka nilikufundisha kitu kimoja, nikasema si mlango, nisema si mlango, nisemaje? Kwamba sio kila mlango unaofunguliwa ni mlango wa Mungu. Akaniongoza kwamba nguvu za giza zilimtafutia kazi. Na baada ya kumtafutia kazi, wamebana muda wake wa neno, wamebana muda wake wa kuomba. Basi nikamwambia funga macho, nikasema haya nyinyi nguvu za giza mliomtafutia kazi. Zikapanda. Nikamwombea baadaye. Nikamwambia unaona kuna sehemu ulienda na kuna sehemu umeamua kufanya kazi. Na kwa sababu umeenda kufanya kazi huko, inakunyima muda wa kuomba na kusoma neno. The same applies to Lutu. Ndicho ambacho kilitokea. So kila wakati ukijiona Unakosa muda wa kuomba, unakosa muda wa neno. Jua kabisa utachukuliwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuangalia paragrafu nzuri sana ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaelewa vizuri sana. Nisomee kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 14 mpaka 21.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 14 mpaka 21. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile.
Nisomee ule mstari wa 14.
Mstari wa 14. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema.
Bwana Yesu asifiwe. Tukimwangalia Yesu hapa, alikuwa ameenda kwenye mlima akiwa ameondoka na baadhi ya wanafunzi wake. Na wakati anaondoka akawaamuru wale mitume au disciple kwamba yeyote atakayekuja mnatakiwa kumwombea. Kwa hiyo wale disciple wakawa wanaendelea kuwaombea watu. Lakini kuna kitu kinatokea. Biblia inasema nao walipofikia mkutano. Manake Yesu alipotoka mlimani akaufikia ule mkutano. Manake hawakuwa disciple tu, kulikuwa kuna watu wengi. Na kwa nini kulikuwa kuna watu wengi? Manake wale disciple walikuwa wanawaombea wale watu. Nataka unielewe vizuri hapo. Na wakiwa wanaombea wale watu, kuna watu walikuwa wanafunguliwa. Kuna watu wengine walikuwa na magonjwa walikuwa wanaponywa. Najua utaniuliza swali kwamba una uhakika gani kwamba walikuwa wanaombea watu? Soma ule mstari wa 16.
Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia
Subiri. Biblia inasema mtu mmoja akamjia. Wale wengine walikuwa wamepona, si ndio? Kwa nini yule mtu mmoja akamjia? Kwa nini hawakuja watu wengi? Manake wengine walikuwa na shida ya mapepo, walikuwa wanaumwa, lakini watu wote wakapona. Lakini kuna huyo mtu akamjia. Endelea hapo.
akampigia magoti akisema.
Akampigia magoti akisema. Nakumbuka kipindi kile mtu yoyote aliyekuwa anapigiwa magoti ilikuwa either awe Mungu au wafalme. Kwa Yesu akiwa amekaribia kwenye lile eneo, ghafla kuna mtu mmoja akaja akampigia magoti, akavuta ile attention ya Yesu. Kati ya watu wale, watu wote waliokuwepo, akavuta ile attention ya Yesu kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea mstari unaofuata.
Akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako.
Sura mstari wa 15. Soma tena mstari wa 15.
Mstari wa 15. Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Bwana Yesu asifiwe. Asa Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Sasa SUV haijatafsiri vizuri sana kama King James inavyofanya. Soma King James Version.
Matthew chapter 17 verse 15. Lord, have mercy on my son, for he is lunatic.
Subiri. He is.
Lunatic.
Biblia haisemi kwamba alikuwa ana epileptic, ndio eh? Inasema alikuwa na lunatic. Ukisoma Biblia Kiswahili inasema alikuwa na kifafa. Utanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lord, have mercy on my son, for he is lunatic. Sasa maana lunatic ni nini? Nitakusomea vizuri hapa. Nitakusomea kwa Kiingereza afu nitatafsiri kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. The name lunatics derives from the Latin word lunatics, which originally referred to mainly as madness, as disease, though to be caused by moon. Kwa hiyo inaongelea kwamba lunatics ni ugonjwa wa akili ambao chanzo chake ni kutoka kwenye moon, kutoka kwenye mwezi. Kwa hiyo sasa alipokuwa anazungumza kwa habari ya mtoto wake ana kifafa, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa na mwezi mchanga. Kuna watu ambao kila miezi ikikaribia, labda ni mwisho wa mwezi ama mwisho wa siku, yani kila mwezi mchanga ukikaribia wao wanaumwa. Hem, lete mic hapo. Nataka uniambie tu kwamba kuna mtu fulani alikuwa anaumwa kitu hicho hichi kwenye huo mwezi mchanga. Utushuhudie sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mike, kama kuna mtu anafahamu, kama kuna mtu alikuwa anaumwa na kila baadhi ya mwezi anaumwa sana, lakini huo mwezi ukipita tu anakuwa sawa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama ambapo ilikuwa ikifika mwezi wa 4, yani anakuwa kama ana mapepo, na hospitali walisema ana psychological problem, it's all about mental issues. And there's a time ambapo anakuwa kama kabisa ana kichaa, anakuwa anafungwa, anamfunga mikono, miguu, and sometimes hata ukimwambia mume wake asije, yani yule anatoroka, anakuja baadaye anasema mi niko fine, mbona mi siumwi? Lakini vitu vyote anavyovifanya hayupo normal.
Amen, amen. Kuna mtu mwingine tena?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa ikifika mwezi wa 11 mamangu ana, yani kwanza ukipata hela tu unataka kufanya kitu fulani, mamangu anapata magonjwa ikifika mwezi wa 11.
Ikifika mwezi wangapi?
Mamangu anapata magonjwa ambayo kiasi cha hela hicho hicho ambacho unacho ndo kinahitaji hiyo huduma.
Umeona eh? Kila ukifika mwezi wa 11 mamake ndo anaugua. Na baada ya kufika mwezi wa 12 mamake yuko fine.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi na tatizo moja. Kila mwezi wa 6 nakuwa na kawaida ya kupoteza kumbukumbu. Huwa ninatembea tu sehemu ambayo sipajui. Mimi kwetu ni Morogoro, Ifakara. Kwa hiyo ndugu zangu huwa wanapata tatizo sana kunitafuta mimi, mpaka vibango vinaandikwa vya kunitafuta mimi. Ndio tatizo langu kubwa mpaka leo hii.
Amen. Amen. Utafunguliwa tu, wala haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inaandika kila kitu. Kila kitu kilichoko duniani Biblia inaandika. Lakini pia unatakiwa kujiuliza, kila ukifika muda gani wewe unaanza kupata hayo matatizo. Kwa mfano, kuna watu wengine hawachanganyikiwi, lakini ukifika muda fulani, labda mwezi wa 5, unashangaa umeingia kwenye mahusiano yasiyo sawa. Yaani wewe kila ukifika mwezi wa 5 unaingia kwenye mahusiano yasiyo sawa. Alafu ukifika mwezi wa 6, kumbe ilikuwa ni mwezi wa 5. Wakati mwingine huu mwezi wa 5 unakupa wrong decision. Unafanya maamuzi yasiyo ya kawaida. Hilo ni swala zuri sana la kujiuliza. Mimi katika majira ya mwaka, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, kuna mwezi gani ambao ninafanya maamuzi ambayo sio ya kawaida? Jiulize. Kuna watu wengine kila ukifika mwezi wa 6 ndio unaingia kwenye mikopo. Unakopa, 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 mwezi wa 7 unaanza kujiuliza, ilikuwaje nikaanza kukopa? Mstari wa 16.
Mathayo mlango wa 17 mstari wa 16. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya.
Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa mengine yote walikuwa wanawaponya, lakini hii hawawezi kumponya. Na kuna watu wengine wanatoa shuhuda pale kwamba mimi nilikuwa naumwa lakini nimepona. Lakini yule baba haku experience healing. Sasa kwa nini walikuwa wanashindwa kumponya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano huyu dada, nguvu ya giza imekuja kwake na alikuwa hasomi neno wala hana muda wa maombi. Kwa kitu ambacho nguvu za giza zimefanya, zikaja kwenye tumbo lake, zikachukua hicho kizazi, alafu zikaenda nazo huko mwezini. Wale wanafunzi walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanamuombea huyu dada kwamba kifafa kimwachie. Lakini huyu dada shida yake kubwa sio kifafa. Shida yake kubwa ni kile kizazi wameshakichukua, wameenda nacho wapi? Mwezini. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanaomba, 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 ndo kwanza nguvu za giza zinakunywa Pepsi. Na wakija wakiangalia wanasema, yani hao mbona hawajui tulipo? Hawajui hata tulipo. Wanamwombea kifafa wakati ana shida kwenye kizazi, na hicho kizazi tumeenda nacho mwezini.
Lakini pia hawa disciple wakaendelea kumuombea. Lakini yule mzee anashangaa, mbona wengine wote wanaombewa wanapona, lakini yeye kwa nini haponi? Kwa nini alikuwa haponi? Kwa sababu hakuwa na nguvu za giza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na nguvu za giza ndani. Kwa sababu nguvu za giza hazipo humo ndani, zipo kwenye mwezi. Na siku zote nilikuwa naangalia disciple, walitakiwa wajiulize, mbona tunakemea lakini mbona vitu havifanyiki? Siku zote ukiona unakemea vitu havitokei, lazima umuulize yule mwenye hicho kitu. Lazima anajua siri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakawa wanakemea. Kwa hiyo mtu Yesu aliposhuka akakimbia akampigia magoti. So mstari akasemaje?
Mstari wa 16. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya.
Sasa kuna vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye deliverance. Hii itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye eneo la deliverance. Namba moja, kujua kama mtu ana shida ya nguvu za giza. Hiyo ni hatua mojawapo, kujua kama mtu ana shida ya nguvu za giza. Pamoja na kujua kwamba ana nguvu za giza, kujua hizo nguvu za giza ziko eneo gani. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukijua kwamba ana nguvu za giza ni sawa, lakini kujua kwamba hizo nguvu za giza ziko eneo gani, location gani ambazo zipo. Kwa sababu wakati mwingine hizo nguvu za giza hazipo ndani ya huyo mtu. Ukishajua nguvu za giza ziko sehemu gani, kitu cha tatu, kuamuru zirudishe kile ambacho wamekichukua. Lakini namba 4, kutamka uponyaji juu ya yule mtu. Sasa hawa watu, hawa disciple walikuwa wanajua kwamba huyu ana nguvu za giza, lakini iliishia hapo. Sio, unanielewa? Hawakuwa na hizo method zingine. Walikuwa wanajua kwamba huyu ana nguvu za giza. Lakini kujua kwamba hizi ziko sehemu gani, kuamuru nguvu za giza zitoke kule zilipo, zilizoko mwezini zije ndani, kumwombea mtu uponyaji, walikuwa hawana. Kitu walichokuwa wanakifanya ni toka, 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 toka. Na watu wengine wakiwa wanafanya deliverance wanamuuliza huyo pepo kwamba hebu tuelezee umekaa wapi? Ai! Kwa pepo anaongea. Anambia nipe maji ndo nitatoka. Anachukua maji anampa, haya toka. Sasa ona kitu ambacho Yesu anakuja kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17.
Mstari wa 17. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu.
Mstari wa 18.
Mstari wa 18. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Soma tena mstari wa 18. Yesu.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa habari ya Mathayo, hazungumzii vizuri. Hazungumzii vizuri issue ilivyokuwa. Nisomee kitabu cha Luka 9 mstari wa 42.
Kitabu cha Luka mlango wa 9 mstari wa 42. Alipokuwa katika kumwendea,
Subiri. Alipokuwa katika kumwendea. Kumbuka wale disciple sio tu wamemwendea, wameweka mpaka nini? Mikono. Lakini Biblia inasema alipokuwa katika kumwendea. Kwa nguvu za giza zikawa zimeshajua kwamba wale disciple walikuwa wamemwekea mpaka mikono, lakini huyu Yesu anavyomwendea yule kijana, sisi kutoka huku mwezini tunatakiwa tuende tukapambane naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuende tukapambane naye. Soma.
Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini.
Msikie. Biblia inasema pepo akambwaga chini. Kumbe kuna utofauti kati ya wale disciple na Yesu. Yesu kashatoka kwenye maombi, kwenye Mount of Transfiguration. Kwa kajaa vizuri sana. Alipokuwa akimwendea, yale mapepo yakatoka mwezini, yakaja. Yakasema, sasa huyu sio tena kama disciple. Sasa hivi inabidi tuende tukapambane naye. Bwana Yesu asifiwe. Nini kikatokea?
Pepo akambwaga chini, akamtia kifafa.
Mbona? Pepo akambwaga chini akamtia kifafa. Maana yake ni nini? Wakati wa disciple wanamwombea, yule pepo alikuwa hambwagi chini wala hamtii kifafa. Lakini huyu Yesu amekuja akiwa anamwendea tu, ghafla wakambwaga chini. Hawajaishia tu kumbwaga chini, wakamtia na kifafa. Maana yake chanzo kimeanza kuonekana. Nasikia Yesu, sisi tumekuja tumembwaga chini, lakini tumekuonyesha chanzo chake ni hichi hapa. Soma mstari unaofuata.
Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye.
Yesu,
Akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto.
subiri hapo. Kuna vitu viwili Yesu kavifanya. Kitu cha kwanza alichokifanya, alimkemea pepo. Kwamba haijalishi mnatoka mwezini, haijalishi mnafanya nini, lakini ninawaamuru mtoke huyu mtoto. Kwa pepo likamtoka yule mtoto. Kwa mtu yeyote aliona deliverance, kitu cha kwanza anachotakiwa kuwa nacho, anatakiwa kuziondoa zile roho ndani yake. Lakini sio tu deliverance, lazima uwe na upako wa uponyaji. Wewe nikuulize swali, Bucho njoo. Kwa mfano huyu ana kifafa na ana pepo, ni mfano. Hizo pepo zikaondoka, kuna uharibifu watakuwa wameshafanya.
Nilikuwa Mbeya wiki iliyopita hiyo, nikaonana na baba mmoja amekuja. Kabla hajaniambia chochote nikamwambia mke wako ana shida na shida yake ni kwenye mgongo. Nikamwambia hata mkienda hospitali hakuna kitu ataweza kukifanya, maana yake kuna pepo lililoko kwenye mgongo. Nikamwambia kitu unachotaka kufanya ni kwenda kumuita mkeo aje. Akakimbia akaenda kumuita mkeo. Baada ya kumwombea lile pepo likaondoka. Lazima kuna kitu ambacho nilitakiwa kufanya. Baada ya pepo kuondoka, ilitakiwa nifanye uponyaji. Nimsihi Mungu kwa ajili ya uponyaji. Hicho ndo kitu ambacho Yesu alikuwa amekifanya. Rudia mstari.
Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye.
Umeona? Akamkemea pepo mchafu, yule pepo akatoka. Kama angekuwa ni mtu mwingine angemrudisha kwa babaye, si ndio? Kwa sababu tatizo alilokuwa nalo limetoka. Lakini Yesu akajua kabisa kwamba kuna zaidi natakiwa kufanya. Natakiwa kuunlock huo upako wa uponyaji. Nisome mstari unaofuata.
Luka mlango wa 9 mstari wa 43. Wote wakashangaa wakiuona ukuu wa Mungu.
Nisome kitabu cha Marko 17:19. Narudi kwenye Marko kule. Mathayo.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Nilisikitika sana niliposoma hii habari. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Wakamwendea kwa faragha. Sema faragha. Manake yule mtu kashaombewa kaondoka. Wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwamba imekuwaje sisi hatukuweza kumtoa? Mstari wa 17 mstari wa 21.
Mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Nisikilize vizuri sana. Wakati wanaambiwa yule baba na mwanaye walikuwa wameondoka, wanafunzi wake Yesu wakamfuata Yesu kwa faragha. Akamwambia namna hii haitoki hivi hivi mpaka kwa kufunga. Na swali la kujiuliza, yaani nilikuwa natamani kwamba yule baba angekuwepo pale, kwa sababu alitakiwa asikie kwamba namna hii haitoki hivi hivi mpaka kwa kufunga na. Lakini yule baba akawa ameshaondoka. Wakawa wanafunzi wake wanaelezea kwamba namna hii haitoki hivi hivi ila kwa kufunga na kuomba. Yule baba ndo alikuwa analihitaji hili neno kwamba wakati mwingine kumbe aina hii ya haya mapepo ni kwa ajili ya kufunga na kuomba. Kwa nitafunga kwa ajili ya mwanangu na nitaomba kwa ajili ya mwanangu. Ya kipindi hicho alikuwa hayupo. Wanafunzi wakamfuata kwamba hebu tuelezee ni kwa nini namna hii tumejitahidi kweli kumkemea. Akaambia haiwezekani mpaka kwa kufunga na kuomba.
Lakini yule baba ndo katoka na mwanae, labda ndo anakunywa Pepsi huko, wanasherehekea. Lakini lile neno lilikuwa lina maana sana kwao, kama ilivyokuwa kwa Lutu. Abraham akamrudishia mali, lakini hakumrudishia vyakula. Ndivyo ambacho kimetokea sasa hivi. Huyu baba na mtoto wake wameondoka. Wale disciple ndo wakaja wakamuuliza, hivi kwa nini sisi tumekemea muda mrefu hivyo? Akamwambia namna hii haiwezekani mpaka kwa kufunga na kuomba. Kuna watu hapa sio kwamba wamechanganyikiwa, lakini kuna wakati unafika wanakuwa na wrong decision. Manake kuna mashetani, kuna nguvu za giza zinatoka mwezini, zinakuja kuattack, na baada ya kuattack zinaondoka. Ndio maana hata ukija kanisani hakuna kinachotokea. Wakikuombea watakuombea, unasema kwamba mimi na shida ya madeni. Wanakuombea, wanakuombea, hakuna kinachotokea. Wewe jiulize, katika mwaka mzima kuna maeneo gani ambayo ukikaaga unasema hapa kuna shida? Sio tu ukichaa, lakini unaona kuna shida kabisa, kuna shida, kuna shida. Ule mwezi wa 5 ule. Sasa kitu ambacho kinakuwepo, wakija wakakuattack afu wakaondoka, unavyozidi kuendelea watakuja watakaa huko huko ndani. Ndio ulikuwa labda kwa muda kwa miezi 6 uko unaugua kichaa labda mwezi mmoja tu, lakini unakuja kugua miezi 12 yote. Nilikuwa naongea na mtu mmoja Mbeya, kanasema kila wakati nikitaka tu kuomba kuna sauti inakuja inaniambia kwamba usiombe, nenda kafanye uinjilisti. Kwa anainuka anaenda anafanya uinjilisti huko, afa akirudi anajiuliza, mbona hajaokoka hata mtu mmoja? Nikamwambia ndugu yangu, hayo ni mapepo. Leo amekuja kabisa amekwambia nenda kafanye uinjilisti, lakini hayo ni. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unasikia sauti zinasema juu yako, na zinaanza tu kwa muda mchache, lakini ukizidi kukaa ndivyo zinazidi kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Zinazidi kukupagaa, zinazidi kukupagaa. Itafika kipindi utakuwa kichaa kabisa. Nimekufundisha hivi ili Mungu akatusaidie. So tutaenda kumsihi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ijayo tutakuwa na Thanksgiving. Sawa eh? Tutakuwa na Thanksgiving, ataiongelea Pastor John. Lakini wiki inayofuata tutakuwa tuna maombi maalum. Na kwenye hayo maombi tutakuwa tunaamuru kila nguvu za giza zilizoko huko mwezini, na hizo nguvu za giza zitatoka huko ziliko, zitakuja mpaka kwako, alafu tutazichomoa. Bwana Yesu asifiwe.
Shida sio tu kwamba ni mwezi mchanga, hata kama kuna mizimu ambayo iko Machame. Wachaga ni watani zangu. Kwa hata kama kuna mizimu iko huko, lazima itatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamebarikiwa kwa neno la leo? Hebu tusimame. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu kwamba nguvu zozote za giza zinatakiwa zishindwe kwangu. Nguvu zinazobeba majira na nyakati. Nguvu zinazobeba majira na nyakati. Nguvu zinazobeba majira na nyakati. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Rapa seke raba sheke da. Rapa koko zike araba zike. Endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana.
Endelea kumsihi Mungu kwa ajili ya ukombozi mkuu, kwa habari ya zile nguvu za giza ambazo zinakaa katika mwezi, katika yale matukio ambayo yanafanyika katika miezi fulani kwenye maisha yako, ya kwamba ile wiki ambayo tutakuja, ile wiki ya tarehe 24 tutakayokuja for prayers, Mungu akafanya kitu kipya kikaumbike na kikachipuke kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, amen.